Naitwa Rashida Sharif, nafanya kazi na UNFPA Dar es Salaam. Ni meneja wa mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu. Chaguo Langu Haki Yangu ni mradi ambao unatekelezwa kwa ajili ya kuondokana na ukatili wa kijinsia, ndoa za utotoni na ukeketaji. Ni mradi ambao unatekelezwa katika mikoa minne, bara miwili na Zanzibar miwili. Kwa upande wa bara ni Mara na Shinyanga, na kwa upande wa Zanzibar ni Unguja Magharibi, Unguja mjini Magharibi na Kusini Pemba. Mradi huu umefadhiliwa na serikali ya Finland na unatekelezwa kwa kushirikiana na serikali pamoja na asasi za kiraia. Huu mradi ni wa miaka 3.5. Sasa tumefikia karibu mwisho wa mradi. Katika huu mradi tumeweza kuwafundisha, kuwapa fursa mabinti ambao wako vyuoni kupata elimu ya VETA ili waweze kujikimu kimaisha na waondokane na unyonge wa kufanyiwa ukatili kutokana na hali yao ya umaskini. Lakini pia tumewafikia mashuleni kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na haki zao, na pale wanapofanyiwa ukatili wa kijinsia au wakiona wenzao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia basi watoe taarifa kwa kupiga simu namba 116, lakini pia kuenda kutafuta haki zao kwa kupitia dawati la jinsia, One Stop Center na pia afisa ustawi wa jamii. Mradi huu pia umeshirikiana na wizara mbalimbali katika masuala ya sheria, lakini pia kutengeneza ule mtakuwa wa pili wa serikali ili uweze kuongoza taifa katika kuondokana na ukatili wa kijinsia na ukatili wa watoto. Mradi huu umeangalia sana masuala ya haki za watu wenye ulemavu, hususan wanawake na mabinti wenye ulemavu ili wasifanyiwe ukatili. Kwa hiyo tumewashirikisha katika kila hatua ili waweze kujua haki zao, na pale basi zinapokiukwa waweze kwenda kutoa taarifa katika mamlaka husika na wasikae kimya. Lakini pia tumewezesha kuweza kushiriki katika masuala mbalimbali kuhusiana na haki zao, waweze kuzitetea wenyewe ili serikali iweze kuzizingatia hayo mahitaji yao na waweze kutimiziwa haki zao.
Kwa majina naitwa Valerian Mgani, nafanya kazi na asasi ya ATFGM Masanga kama meneja miradi wa asasi. Tunatekeleza mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu ambao unafadhiliwa na ubalozi wa Finland kupitia shirika la idadi ya watu duniani UNFPA. Sisi tukiwa pia wadau wa utekelezaji wa huu mradi kwa halmashauri ya wilaya ya Tarime pamoja na halmashauri ya wilaya ya Butiama. Leo tupo kwenye kikao ambacho kimsingi tunaita ni kikao cha kufanya tathmini ya utekelezaji wa mradi wetu kwa muda wa mwaka mzima. Tumefikia wapi, tumepata changamoto ipi, lakini pia tumepata mafanikio yepi. Kikao hiki ni kikao ambacho kinaongozwa kimsingi na serikali, ambao mwenyekiti wa hiki kikao ni rasi wetu wa mkoa wa Mara, ambapo pamoja na wajumbe wengine basi kuna kuwepo na wadau mbalimbali, maafisa maendeleo, maafisa ustawi, lakini pia watu wa dawati pamoja pia na watu wa mahakama na wale watu ambao wenye ulemavu ambao tunasaidiana nao katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za mradi. Mradi wetu upo unafika karibia mwishoni, mwakani tunategemea utaisha. Kwa hiyo tunajaribu kufanya tathmini, lakini pia kuweza kuandaa mpango mkakati ambao kwa mwakani ni kitu gani kinachoweza kufanyika kwa ajili ya kuupelekea mradi uendelee kutekelezeka hata kama pengine bila kuwepo na uwezesho wa fedha. Kwa wadau mbalimbali leo tumeona wanaendelea kuongea, wametupa matokeo mbalimbali ya shughuli zile ambazo wameshazifanya tayari, lakini pia wametoa changamoto mbalimbali ya nini ambacho wamekipata wakati wa utekelezaji wa mradi, lakini pia wametoa njia nyingine mbadala, the way forward, nini kiweze kufanyika ili mradi wetu pengine uendelee kuwa na matokeo makubwa. Kwa wito wangu kwa serikali, lakini pia wito wangu kwa wanajamii wote ni kwamba tunahitaji tuendelee kusaidiana, tuendelee kushirikiana ili hii miradi ambayo inaletwa na wadau mbalimbali izidi kuwa na manufaa, izidi kuwa na maendeleo mazuri zaidi kama tutaweza kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa.
Kwa jina naitwa Meja Edward Floyd Goele, mkuu wa wilaya ya Tarime, na leo tumefanya ufunguzi wa kikao cha mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu, mradi ambao unatekelezwa kwa ufadhili wa nchi ya Finland kupitia shirika la UNFPA. Tunashukuru sana, tunamshukuru nchi ya Finland kwa kufadhili mradi huu ambao kiukweli unaenda kutoa elimu kwa ajili ya kutokomeza zile changamoto za ukeketaji, lakini pia ukatili wa kijinsia kwenye eneo letu. Lakini pia tunashukuru kwa sababu wamejenga kituo cha One Stop Center ambacho kitaenda kutumika kwa ajili ya harakati na kina changamoto za kuondoa hii changamoto ambayo ipo kwenye eneo letu.
Tunaamini kupitia mashirika haya ambayo tunayashukuru sana, hii changamoto ambayo ipo ya ukatili wa kijinsia itaenda kuondoka, na kama tulivyoona kwa sasa hali imepungua kidogo, lakini tunahitaji nguvu za pamoja, serikali pamoja na mashirika haya yote yanayofanya shughuli nzima ya kufanya utoaji wa elimu, lakini utokomezaji wa ukatili wa kijinsia. Lakini naamini, ni imani yangu, tukifanya kazi kwa pamoja, serikali pamoja na mashirika haya, tutakwenda kumaliza kabisa changamoto ambayo ipo kwenye eneo letu. Lazima tuyashukuru wanaofadhili ili haya mambo yaweze kwenda vizuri.
Naitwa Goodluck Lukandiza, ni mkuu wa kitengo cha huduma za sheria halmashauri ya wilaya ya Tarime. Kwa halmashauri ya wilaya ya Tarime specifically, sisi kama kitengo cha sheria tunajitahidi sana kutembelea vijijini, kutembelea katani na kuwahamasisha na kutoa elimu kwa jamii madhara ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia tunajitahidi sana kuwaelimisha wahanga kuripoti matukio haya katika vyombo husika kwa maana ya dawati la jinsia la wilaya. Kupitia mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu ambao unaendeshwa na shirika la UNFPA, tumeshirikiana nao vema kuhakikisha tunaandaa bylaws ambazo kwa namna moja au nyingine zitatumika katika maeneo ya vijiji kuelimisha, lakini pia kukataza masuala ya mila zisizoendana na wakati. Kwa hiyo generally tunashukuru sana shirika la UNFPA kwa misaada na namna ambavyo tunashirikiana nao katika utekelezaji wa mradi huu wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza jamii iliyo salama. Lakini pia kitengo cha sheria tumeendelea kutoa huduma za sheria katika kata na vijiji vilivyomo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Tarime, tukishirikiana na Wizara ya Sheria na Katiba kupitia huduma ya msaada wa kisheria inayotolewa inayojulikana kwa jina la Mama Samia Legal Aid. Ni msaada wa bure wa kisheria kwa wananchi wetu. Kwa msaada huu unawasaidia wananchi katika masuala mbalimbali yakiwemo haya ukatili wa kijinsia, lakini pia sheria za mirathi, sheria za ardhi, ili kuhakikisha kwamba jamii inapata uelewa wa sheria na endapo wanapata matukio ambayo wanakingana na sheria ni wapi wanapaswa kwenda kuyaripoti.
Jina langu ni Dr. Nangi William Nangi, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Butiama. Mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu unatekelezwa katika wilaya mbili za Butiama na Tarime ndani ya mkoa wa Mara chini ya shirika la UNFPA kwa ufadhili wa serikali ya Finland. Mradi huu unatusaidia sana sisi wanamara kwa sababu unapambana na ukeketaji na unyanyasaji wa kijinsia. Madhara yanayoweza kutokana na ukeketaji ni pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Watoto wadogo wanajikuta wameambukizwa kwa sababu ya kuchangia vifaa vya ukeketaji vinavyotumika kule bila kusafishwa. Lakini pia ukeketaji una madhara makubwa kwa watoto wa kike wakati wa kujifungua, kwa sababu wanabaki na kovu baada ya kukeketwa. Kovu hili linaleta matatizo wakati wa kujifungua kwa sababu atachanika vibaya na kutokwa damu nyingi, hali itakayosababisha kifo. Lakini pia watoto wadogo wanapoolewa wanakosa fursa ya kusoma, hawapati elimu, na watoto watakaowazaa wako kwenye hatari ya utapiamlo. Takwimu zinaonyesha kwamba watoto wengi wanaopambana na changamoto ya utapiamlo ni waliozaliwa na mabinti wadogo. Kwa hiyo ni tatizo lingine hili ambalo Chaguo Langu Haki Yangu inapambana nalo. Toe wito kwa wazazi kuhakikisha watoto wanapata fursa ya kusoma, lakini waepukane sana na kuwaozesha watoto wakiwa katika umri mdogo.
Kwa jina naitwa Jeremia Juma Masungu, ni mwenyekiti wa shirikisho la wenye ulemavu halmashauri ya wilaya ya Butiama. Kwanza kabisa napenda kushukuru wafadhili kutoka kwenye hayo mashirika ambayo tunafanya kazi, ambayo ni Haki Yangu na Chaguo Langu, ambalo limekuwa ni msaada mkubwa sana hasa katika kutekeleza majukumu ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, watoto na watu wenye ulemavu. Shirika hili limekuwa ni msaada mkubwa kwa sababu tumeweza kupata mafundisho aina mbalimbali, hasa jinsi yanayopinga juu ya swala la ukeketaji wa kijinsia dhidi ya watoto wa kike, mimba za utotoni pamoja na ndoa za utotoni. Tumeweza na sisi kuwaelimisha kupitia mafunzo haya ambayo mara nyingi tunayapata, na kwani mafundisho haya yamekuwa ni msaada mkubwa sana hasa katika kutekeleza azima ya serikali juu ya kupinga ukatili wa kijinsia. Japo zipo kasoro ndogo ndogo sana zinazohusu hawa watoto, Na hasa kutokana na mimba za utotoni, mara nyingi ni kutokana na mazingira na sehemu ambazo zinasababisha watoto hao wanapata matatizo ya mimba, na pia pengine hata katika ndoa za utotoni. Hii ni kutokana na mara nyingi hasa familia kuwa na vipato vidogo na kujengewa katika hali ya kimaskini. Hasa umaskini huu ndio unasababisha mara nyingi sana zinatokea zile ndoa za utotoni.